Samahani kwa kuchelewa.
Hamna shida.
Si ndio Kapipi?
Ya, mimi ndo Kapipi.
Nimefika kwa wakati.
Wewe ndo Emi.
Ndo mie.
Asante. Nimekaa muda mrefu hapa na kungoja na nasubiria mhudumu. Hajatokea.
Huyo hapa anakuja.
Mimi nishamuona.
Karibuni wateja.
Hivi unajua ni muda gani nimekaa hapa?
Nisamehe kaka.
Okay, sawa. Nitie maji ya kunywa. Msikize na huyo.
Mimi naomba Heineken baridi.
Sawa dada.
Ya baridi eh?
Haya.
Heineken.
Sawa dada.
Ah.
Heineken. Heineken. Heineken.
Ah.
Heineken.
Ah.
Heineken.
Eh, ndo naipenda.
Maji ya kunywa mie. Samahani. Hawezi kuagiza kingine tofauti na Heineken?
Mimi ndo nakunywaga, nyingine zinanikataa.
Jesus.
Heineken ndo nakunywaga kila siku.
Ah, sawa.
Amna, mimi ndo nakunywaga.
Karibu kaka. Karibu dada. Kaka ulinituma na glasi eh? Glasi.
Mimi na malengo makubwa ya kuwa na wewe. Yaani ya kuoa.
Hii hapa kaka.
Yaani unajua vijana walio wengi huwa wanachezea sana kina mama, kina dada, kina mpaka yani takataka, lakini mimi kwa jinsi unavyoniona sina tabia hizo. Nataka mwanamke ambaye awe mama bora katika nyumba yangu. Nzuri. Kwa hiyo nitashukuru kwanza mzuri. Na vile vile tunaweza tukaenda kwenye mafundisho ya dini, tukapigwa mpaka ndoa, tukabarikiwa na Mwenyezi Mungu akatupokea. Kwa unachokitaka kabla sijakuoa, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tujitambulishe katika neema ya Mungu, itupokee, atubariki, tuwe watumishi wa kweli, tuwe watu sahihi. Nifunge ndoa na sema Jesus. Sema Jesus.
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 Kwani wewe baba mchungaji?
Mimi baba mchungaji. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ah.
Nataka kufunga ndoa.
Ah, dakika moja. Naomba niende chooni.
Sawa, sawa, sawa.
Dakika moja?
Hamna shida. Lazima nimbadilishe, lazima aokoke. Mambo kama haya aachane nayo kabisa. Unapokuwa na mtumishi wa Mungu, haya mambo hayatakiwi. Mambo ya Heineken.
No, no, no,
Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Milele.
Unaweza na kucheza kumbe.
Yaani mimi ni mtumishi mchungaji.
Kweli.
Okay mama, ndoa lini?
Unataka unioe?
Sasa hivi mwezi wa 3 Machi. Nabidi mwishoni nifunge nawe ndoa.
Kweli?
Kweli. Niambie kwanza kabila gani? Lakini umeonaje? Handsome, umenielewa? Nina mvuto.
Na kucheza unajua nimeona.
Sio?
Dakika moja. Dakika moja tu. Yaani mimi siwezi kabisa. Wewe mimi na uchungaji wapi na wapi? Mtu ana maneno mengi, maneno kibao, siwezi. Vitu vingine hivyo. Mtu bibi na Heineken wapi na wapi?
Vitu vingine hapa bila vibe hivi utoboi. Mtu ana maneno kibao. Ah! Bila kujibusti busti pale anaweza akawa anakuboa. Hapa nikaa ni viuto. Basi basi.
Jesus is soka sala soka. Jesus. Jesus. Amy. Eh? Unatumia heken, unatumia vinywaji vya gharama, vinywaji vya kumpasua mtu. Kwa nini usingesema tu nikupeleke kwenye vibanda?
Natafuta vibe ba mtumishi.
Vibe?
Vile tuna act tu maisha, lakini mimi uhalisia wangu mimi vile mimi silewi.
Kwa nini usingesema nikupeleke kwenye gongo? Eh? Mama yake mpigie anauza gongo, ningekupeleka ukanywa. Unatumia bange, unatumia sigara. Ni kweli wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, inabidi utubu madhambi zako.
Natafuta vibe ba mtumishi.
Vibe? Okay. Sio kosa lako, ni kosa la maadili. Inatosha, hunifai. Nashukuru sana. No!
Ni vibe tu.
Namtumaini Mwenyezi Mungu aliyeniweka duniani kwamba ipo siku atakuja kunichukua. Siku akinikuta natumia na wewe hivi vitu.
Ni vibe.
No!
Ni wewe.
No!
Tacha.
No! Sio kosa lako, ni kosa la maadili. Inatosha, hunifai. Nashukuru sana. No!
Ni vibe tu.
Namtumaini Mwenyezi Mungu aliyeniweka duniani kwamba ipo siku atakuja kunichukua. Siku akinikuta natumia na wewe hivi vitu.
Ni vibe.
No!
Ni wewe.
No!
Tacha.
No! Vibe. Vibe. Jesus, Jesus. Okay. Thank you. Ukitaka kunipata mimi au kunirudia mimi, mrudie Mwenyezi Mungu utanipata.
Shakosa ndoa mimi. Alikuwa mume huyu jamani, shakosa ndo mambo ya kuzeekea nyumbani kwa ajili ya starehe za kijinga.
Tupo tayari kuwafurahisha kila siku, ila kwa kweli bebe yangu ye ukipenda niite Konkidon from Kingwendu OG au Kapipi Brands. Asante na kesho wepo.